بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Rajab mwaka wa 1447, biidhnillahi taala ndio turudi tena katika durusi zetu kama kawaida baada ya kukata kwa ajili ya safari, na wakati wa huu wa dhuhuri sasa hivi ilikuwa ni wakati wa risala ya adab talib alilm au adabu talib alilm, lakini insha Allah taala nitaifanya iwe ni kalima tu biidhnillah ya kukumbushana jambo muhimu sana linalofungamana na manhaji ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Kuna swali ambalo atakikana kila mwana sunna au salafi awe atakuwa na jawabu lake kwa dalili katika kila wakati anapoulizwa au anapotakwa kujieleza. Limadha ikhtarta salafiyya, kwa nini ewe Muislamu umechagua usalafi? Kwa nini usichague njia yoyote nyingine ukashikilia usalafi ukaufuata? Kwa nini? Na je, kuna nafasi ya mtu kuwa mimi ikiwa sitaki kuifuata njia ya salafia naweza kufuata njia yoyote ninayoitaka? Bimaana niwasikia nyote mara nyingi hizbiyun wanapozungumza kusema kuwa hakuna shida wewe kuwa salafi, si ndio ulivyochagua wewe? Basi usimuingilie na yule alichagua usufi, ukhurafi, ndivyo wanavyoona ni sawa. Na mwingine akachagua uhizbi akaona ni sawa, na sote ni Waislamu. Kwa hiyo huyu asimuingilie huyu na huyu asimuingilie huyu, mpaka ikafikia kwa baadhi yao kuwa wakajiweka katika nafasi ya kana kwamba wao ndio makadhi katika haya mapote wanaoyaona mbele yao. Akasema kuwa wewe waunga mkono maulidi, kisha iwasema bila ya haya, una dalili zako, una wanawavyoni wako, wewe fuata huko huko. Na wewe wapinga maulidi, una dalili zako, una wanavyuoni wako, wewe fuata huko huko, huyu asimseme huyu na huyu asimseme huyu. Na wewe uko wapi wewe katika wawili? Mudhabdhabina baina dhalika la ila haulai wala ila haula. Pia manhaji hii ipo, manhaji ya wale ambao wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila. Kuna njia yao ambayo imefanana Mu'tazila, yale maneno aliyosema manzila baina almanzilatayn, hayuko huko yuko huko.
Hawakusudii hivyo Mu'tazila, sema mfano maneno kama yale, yani hayuko huku wala yuko huku. Kwa nini tufuate usalafi? Je, ni khiari? Tuna khiari sisi ya kuwa tuufuate au tusiufuate? Yatakayefahamike kuwa yajibu fahmu dini bifahmi salaf, si khiari, ni wajibu kuifahamu dini kwa ufahamu wa wale wema waliotutangulia. Bali tuweza kusema ad-dinu kullu, hii dini yote hii ni wajibu kuifahamu kwa fahamu ya salaf. Mtu akitaka amani katika dini yake, ili kuihifadhi dini yake, ni ashikamane na mfumo na ufahamu. Kwa hivyo salafia ni njia ya kuifahamu dini, sio ati kuna kikundi cha wahuni fulani wako mahali fulani vile wamejiunga wakajiita salafia. Salafia maana yake wewe waifahamu vipi dini ya Allah. Kwa salafia ni ufahamu, ni njia ya kufahamu dini kwa ufahamu wa wale wema waliotutangulia. Kwa hivyo hili jambo ni wajibu. Wabihi yatamayazu ahlul haqqi an ghairihim, na kwa ufahamu huu ndio hutofautiana watu wa haki na wengineo. Mtu aweza kuuliza, kwa dalili gani mwajibishia watu kuufuata usalafia au kufuata ufahamu wa dini wa salafia wa wale wema waliotangulia? Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wayattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Hii aya yamgusa kila anayekhalifu manhaju salaf. Ikiwa wewe ni khurafi, hutoki nje ya hii aya, umo katika hao wanaotajwa katika aya hii. Ikiwa wewe ni hizbi, umo katika aya hii, huwezi kutoka. Sikiliza maana yake nini hii aya. Allah subhanahu wa ta'ala sema, waman yushaqiqir rasula, ay waman yu'anidir rasula wa yukhalifuhu fima jaa bihi, na yeyote anayemfanyia inadi mtume. Waweza kuwa hujui ile njia unaoifuata, wafanyia inadi dhidi ya sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kumfanyia inadi mtume sallallahu alaihi wasallam, inad, ukamkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyokuja nayo. Tena min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, ay min ba'di ma ittadaha lahu alhaq, baada ya kubainikiwa na haki akafanya inad, akaikataa ile haki. Tena wayattabi' ghayra sabili almu'minin, hapa papige mstari hapa, wayattabi' ghayra sabili almu'minin, ay wayattabi'u tariqan ghayra tariqi almu'minin, akafuata njia isiyokuwa njia ya waumini. Na waumini wa kwanza wanaokusudiwa hapa katika hii aya nani? Masahaba, sababu hii aya ikishuka wao ndio wako. Akafuata njia isiyokuwa njia ya waumini, bimaana ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeyote asiyefuata manhaju salaf, akaifahamu dini kwa ufahamu wa salaf, maana yake amefuata njia isiyokuwa ya waumini, ambayo ni njia ya masahaba. Nafikiri pako wazi hapo katika hii aya. Allah subhanahu wa ta'ala akimzungumzia mtu aliye na sifa hii asema, nuwallihi ma tawalla, Nuwallihi ma tawalla, ay natrukuhu wa makhtara li nafsihi, tutamwacha na kile alichojichagulia nafsi yake. Mi bwana, mmechagua khurafi bwana, mwatakia nini? Msiniingilie. Sawa, nenda huko huko. Ndio pale sasa waweza kujiuliza, aweza kusimama mtu akasema kuwa kwenye mwezi wa Rajabu kuna dua hizo ukizisoma hizo wapata senti tu wewe. Na makhurafi wajulia bana, wajua watu wapenda dunia, wasiwafunganisha nyoyo zao na akhira. Huko huko kwenye dunia huko wanakotaka kwenda ndio kupeleka huko huko, si wapenda senti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ataka kupewa bai'a na Ansar walivyokuwa Aqaba ili kumpokea Madina, Ansar walimuuliza kuwa na sisi tutapata nini? Qala lakumul janna, nyinyi mtapata pepo. Na katika jihad fi sabilillah, katika vita mbalimbali alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akitangaza kabisa, qumu ila jannatin arduha as-samawati wal ard. Na masahaba walikuwa wakiuliza maswali yao, ya Rasulullah, dullani ala amalin idha amiltuhu dakhaltu aljanna. Kwa nyoyo zao zilikuwa zimefungamana na akhira na pepo. Lakini leo kuna malezi ya kuwalea watu badala ya kufunganisha nyoyo zao na akhira, wazifunganisha na dunia. Kuweza kuambiwa kuna dua fulani ukiisoma hiyo wapata fulusi, na ukipata usinsahau. Naelewa? Mnamuelewa huyo shekhe akisema hivyo, maana yake akuomba indirectly. Lazima katika maisha ya mtu akifanya shughuli zake atapata faida, atafanya, ataona hii ni ile dua ile, kumbe alikuwa shaandikiwa riziki yake ile. Kwa shekhe, hii yako bwana. Wajinga ndivyo waliwao. Sinuwallihi matawalla, huko huko unakoelekea huko tukupeleka huko kwenye ujinga. Wewe unataka kuwa mjinga, utapeleka kwenye ujinga. Mfano wake manasara, aweza kuja yule mkubwa pale kanisani akasema mimi nina maji ukinwa wapoa, kumbe mineral water kayanunua pale kayatia kwenye chupa yake, kisha kwambia haya maji ya ajabu, chupa moja 1000, ukinwa wa tajiri. Basi wachukua yuano. Mbona sikuwa tajiri? Mimi nimesema watajiri, nikwambia leo, sikukwambia leo wala kesho. Wajuaje uko mbele utakuwa tajiri? Ushanunua. Lakini nuwallihi ma tawalla, huko kwenye upotofu unakokwenda ndiko utakakozama mpaka wawa mjinga kabisa. Na ndio pale yafikia mpaka mtu aja shekhe mbele yake atoa macho kama lumbwi, eti amuona Mtume. Kisha wanafunzi wakawa piga kelele, bin Hafidh akawafanya jamaa zake akawatia ujingani hivyo, na wakaamini na wakaitoa klipu. Afungua macho akiyafunga, jifanya aona, sijui analeza katika yale macho yake. Hivyo ndio anavyofanya. Nuwallihi ma tawalla, si umechagua ujinga, twenda na wewe huko huko ujingani huko. Makhurafi najua wachukia, lakini tuwaambia hivi ili mjione wajinga, muache hizo njia, tuone huruma. Au ufuate mifupa ya mtu imezikwa miaka iliyopita, na shida na sukari, kumbe huyo alizikwa hapo anzikwa hana mkono wala mguu, kakatwa mkono na miguu kwa hiyo sukari. Enda muomba muondolee sukari. Na lau kama angesema, angemwambia bwana we, mimi mwenyewe nimekufa na presha na sukari, nitakuondolea vipi? Lakini ni haya maneno ya Allah, nuwallihi ma tawalla. Wewe mwenyewe umechagua njia hiyo, basi utaelekezwa huko huko ulikoelekea, wazidi kupotea. Kisha bado tena, wanuslihi jahannam wasaat masira, ay wanudkhiluhu an-nara au wanudkhiluhu nara jahannam yuani harraha, kisha tumtie ndani ya moto wa jahannam apate kuchomeka na ule moto wa kisawasawa kule. Wasaat marji'an li ahliha, na ni maregeleo mabaya kabisa kwa watu wa motoni. Hii dalili iko wazi kuwa ni wajib kufuata njia ya salaf. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika Majmu' al-Fatawa ataja maneno, Annahu subhanahu wa ta'ala allaqa alwa'ida wadh-dhamm ala man khalafa sabila almu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya amefunganisha makamio makali na kuwasimanga wale waliokhalifu njia ya waumini. Fadalla ala anna ittibaa sabili almu'minin wajib. Kwa hii ikawa ni dalili ya kufuata njia ya waumini ambao ni masahaba ni wajib, si khiari. Hatuna khiari sisi katika hilo. Na dalili katika Qur'an na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya hili ni nyingi sana, lakini kama nilivyowatajia ilikuwa ni kalima fupi, kwa pengine labda nitawaongezea aya nyingine ambayo ni dalili ya kuwa ni wajibu kwa Muislamu kufuata njia ya salafu salih. Qala Allah Ta'ala, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wakiamini kama mlivyoamini nyinyi masahaba, sababu wao ndio wanaokusudiwa mwanzo katika hii aya. Faqad ihtadaw, basi watakuwa wameongoka. Mayahudi na Manasara wakiamini kama walivyoamini masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watakuwa wameongoka. Na ingia hapa kila mmoja wetu akiamini kama alivyoamini masahaba atakuwa ameingia katika uongofu, kinyume na hivyo atakuwa katika nini? Katika upotofu. ذكر ابن كثير رحمه الله تعالى في كتابه البداية والنهاية. Ibn Kathir katika kitabu chake Al-Bidaya والنهاية ataja annahum in amanu ala khilafi ma amana bihi as-sahaba faqad dhallu, kwa watu wakiamini kinyume na walivyoamini masahaba watakuwa wamepotea. Fadalla ala madha? Ala wujubi ittiba'i as-salaf as-salih. Hii aya iko wazi juu ya uwajibu wa kuwafuata wale wema waliotangulia. Yaqulu al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, al-Imam Ahmad katika kitabu chake Usul as-Sunna asema, Usul as-sunnati indana, msingi ya sunna kwetu sisi ahli sunna, at-tamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam waliqtida'u bihim wa tarku al-bid'a wa kullu bid'atin dalalah. Misingi ya sunna kwetu sisi ni kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwaiga, kuwafuata masahaba na kuwaiga, na kuacha uzushi katika dini, na kila bid'a katika dini ni upotofu. Haya maneno ya Imam Ahmad kuonyesha kuwa ni msingi adhimu kabisa kuwafuata salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Kwa fahamu alkitabi was sunna bifahmi salaf, kufahamu Qur'an na sunna kwa ufahamu wa salafu salih, bihi yatamayazu alislamu an-naqi min ash-shawaib allati udkhilat fihi. Ukifuata ufahamu wa salaf ndio utaweza kujipambanua, na kupitia hii njia ndio utafahamika ule Uislamu msafi kabisa kutokamana na ule Uislamu ambao umeingiziwa ndani yake uchafu wa uzushi katika dini. Kuna baadhi ya watu husema leo makundi yamekuwa mengi mpaka hatuelewi. Kuna mmoja khutba ya Juma asema hivi, huyu aseme katika mpaka tumechanganyikiwa. Sasa kama wewe umechanganyikiwa, wahutubia nini Ijumaa? Manake watakana unayehutubia watu wawaelekeza, lakini wewe kama ile misemo ya matatu ile huko, don't follow me I'm lost too, sio usinifuate, so mimi mwenyewe ninapotea. Sasa wewe umpotea wewe, kwa nini wawaelekeza watu? Mwanzo ijue njia, kisha ndio waelekeze watu. Kwa usiseme makundi mengi atatuelewe. Njia sahali kabisa, hata ukiwa ami, ili uelewe kuwa hili jambo ni jambo la dini au si la dini.
Anapokujilia mtu akakwambia katika mambo ambayo yatakikana afanywe katika mwezi wa Rajabu ni khutba ya mwisho ya Ijumaa ya mwisho, ikitolewa khutba ya pili watu wasome dua hii mara 3000. Si mtamaliza alasiri nyinyi makhurafi jamaa. Na mmoja sasa mara sijui 100 ngapi. Hiyo khutba itaisha saa ngapi? Itaisha saa tayari mwanzo ushasema ambao kwamba nyingi kweli kweli pale kwenye khutba haiishi. Kisha bado kuna hili tamata kuliongeza juu. Sasa akikujia mtu akikwambia hivyo, muulize kwa dalili ipi? Akwambia kwenye hadithi, kumbe hadithi yenyewe ameitunga yeye. Hii haimo. Lakini hadithi sahihi. Je, wameifahamu hivyo masahaba? Hatoa mfano huo wapi? Basi kwa njia hii sahali ya kuuliza maswali kama haya nyeti muhimu, utaelewa kuwa hili ni katika dini au si katika dini. Usipelekwe kijingajinga katika dini yako. Kuna watu huwezi kuwachezea katika mambo ya dunia. Yaani ukaja wewe ukajifanya wajua sana mambo ya biashara, yeye waelewa zaidi kuliko wewe, kwa sababu atakuuliza maswali pale mpaka atakukamata mali kuwa wewe ni tapeli. Vizuri sana, ajielewa katika nini dunia yake. Lakini huyo huyo ambaye pengine ni mfanyibiashara, Allah amemfungulia, na sisi tuwaombea ndugu zetu Allah awazidishie, awazidishie katika biashara zao, awaondolee kila shari. Lakini tuwapa nasaha, msifanywe wajinga. Kufanywa mjinga mvipi? Tawaambieni. Pale unapomuona mfanyibiashara, alhamdulillah, very successful businessman, ukimwangalia faulu kabisa, lakini aja mtu ni dropout wa standard 6, kawacha masomo yamemshinda. Mzazi wake akasema, basi mpelekeni madrasa. Akapelekwa madrasa. Kule madrasa akaonekana pia huyu akimaliza hapa hana pa kwenda, manake hana lolote huyu. Akaambiwa basi utakuwa ustadhi wa watoto wale. Wale watoto pale aketi na wao na fujo na nini, basi ni kama daycare pale, babysitter kawekwa pale na watoto. Lakini huyo huyo maalimu huyo aweza kutoka akaenda kwa huyu businessman huyu akamwambia, wajua bwana, kuna maulidi yataka gunia 10 za mtele. Gunia 10 za mtele, shika. Atoa tu. Na sijui ng'ombe mzima atoa. Yeye aona akafanya jambo kubwa katika dini. Lakini huyu huyu kwa mfano mkamfuata mkamwambia bili ya taa ya msikiti fulani nafikiri karibuni watakatiwe, imekuwa nyingi sana, kwa nini usisaidie? Kwa nini nani? Wahabi. Mawahabi msisaidii bwana, msisaidii mawahabi. Sasa ile akili yako ya dunia mbona usiitie kwenye akhira yako na dini yako? Kaja yule na migunia ya mitele na ng'ombe na jamaa wajanja hawa. Kuna mmoja mmemsikia nafikiri kwa Tanzania, maulidi haziishi mpaka Ramadhani. Mnajua mtu anaweza kusema mpaka leo mazungumza maulidi, twazungumza hata Ramadhani pia tuzungumza. Sababu nyi hamnyamaa, nyi kwenye harusi zenu zote tuelewe harusi hii ama maulidi ama nini. Kila harusi siku hizo wakifanya pia ndani kuna matwari na kuna maulidi. Sasa washindwa hawa, hata wale Waarabu waliozua wawashinda wale kule, wale wazushi wale asili yao. Mwafrika ambiwe apige ngoma bwana, huku kwetu Afrika. Alafu mwambie hii ngoma ni dini. Ewe, kabla haijakuwa dini mbala, ukamwambia ishakuwa dini, sasa atafuta hiyo nafasi. Sasa jamaa hufanya ya mambo, lakini wewe ambaye una uwezo, kwa nini usiulize kuwa gunia ngapi wataka? 10 na nini, ng'ombe mmoja au nitakupa watatu, lakini hebu kaa maalim hapa nikuulize maswali. Hili jambo wataka kulifanya, ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tufanye hivi? Lakini wajua mashekhe, mimi nitaka kuuliza tu, anitufundishe. Anitufundishe. Ikiwa anitufundishe mwenyewe kafanya.
Hawajua alikuwa amfanya hakufanya, masahaba wamefanya hawakufanya, tabi'in wamefanya hawakufanya, atba'u tabi'in wamefanya hawakufanya. Sasa hawa wote watu wa khair walikufa katika upotofu wao, sisi ndio tutakuwa katika haki. Basi wale ng'ombe waache wakalishe na mitele iwate huko kwenye hoseli zao. Na yule aliyekuja akakwambia kuna msikiti pale watakana ulipiwe bili pale, ndio ufanye ile, ndo kheri. Alafu si walipa mwenyewe kule. Hawa wenyewe hizo gunia 10 ukiwapa senti pia zitakuwa 8. Na kama nilivyoeleza, jamani wajanja huwa wazungumza wasema hivi, wale wanaopinga mabakhili, mabakhili, yani wafikira sisi wajinga, yani tukisikia hivyo tunasema basi wana watu wale bwana maulidini. Twasema hukukatazwa kupika chakula, kuwa mkarimu, hukukatazwa kupika chakula, lakini si kwa ajili ya bid'a, si kwa ajili ya bid'a. Waweza kuja msikitini Ijumaa, watu wamekusanyika wengi, kwa mfano akasema bwana leo lunch juu yangu, ukawapikia watu wakala msikiti mzima. Waweza kuja Alhamisi watu wamefunga msikitini, wasema leo iftari bwana juu yangu, na walisheni nyinyi sadaka. Waweza kuja Jumatano watu wambangaiza pale msikitini wachache, basi leo bwana naita sinia 3 za pilau hapa. Nani ankukataze? Kukatazwa. Toa sadaka. Lakini tuwaambieni hawa mashekhe wa kisufi hao wawadanganya kwa njia hizo wanazozitumia, njia za kula. Wasikwambie kuwa hatukuja kufuata pilau. Mimi nawaambieni kitu kimoja, wallahi ahlif lakum billah, nawapa challenge watu wa maulidi wafanye maulidi mwaka mmoja tu bila ya kula, mwaka mmoja tu, kama watu wote wawe masalafi. Atasema kule ilikuwa tufuata kula, twajua hakuna elimu, si afadhali tuende kule hakuna kula lakini kuna elimu. Kwani watu wafikiria wajinga? Eti wafikiria sisi tunkuja kutoka tokako huko tunkuja kufuata pilau. Msipike maulidi mwaka mmoja tu, waambie maulidi ya mwaka huu hamna kula, mkurukaruka na kwenda zetu katika jasho pale uende. Wallahi nawaambieni hivi, watu watauacha ukhurafi, wengi watauacha ukhurafi. Na ndio mtajua kuwa ile watu wengi, msijiona kuna watu wengi, watu wengi hapa hata hawaelewi mnafanya nini, wakuja kufuata biriani zao wale pilau wale. Mimi nina sahibu zangu kwa Majengo, si mimi nazaliwa Majengo, sikuzaliwa Nyali huko. Kila siku waniletea salamu, mwambie bana shekhe huko tushakubali bwana maulidi mbida, lakini watu wote tule pia chakula mbida. Wanaambia mimi nishajua. Wasemazi wazi tena bwana, moto moto bwana. Na wengine ula marungi kwenye maulidi zao, ula marungi nje, ikifika time ya kula iwatema aja kula mtele. Nao ukiwauliza sasa hii sawa pia, humul qaumu la yashqa ma'ahum jalisuhum. Akikaa na wao mtu apati tabu, yeye atumie dalili sahihi mahali ambapo si pake, yani apati tabu, maana yake hakosi kula, ndio maana yake. Kwa hivyo kufuata manhaju salaf ni wajib, si khiari, si khiari. Ukitaka utafuata, ukitaka ufuate, ukiiwacha ni uingia kwenye upotofu. Moja katika mawili, imma shakiran wa imma kafura. Hakuna baina manzila baina almanzilatayn, ni imma uwe katika haki, famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal, ama uwe katika upotofu. Sasa jichagulie mwenyewe wataka njia gani Muislamu. Na nimezungumzia mwanzo kuwa njia ya salafia ni mfumo wa kufahamu dini, si kikundi cha watu fulani. Ni mfumo wa kuifahamu dini. Wewe waifahamu dini yako kwa njia gani? Ukijijibu hilo swali utajifahamu uko katika njia ya sawa ama katika njia ya batil. Wewe waifahamu dini yako kwa njia gani? Sisi tumechagua kuifahamu kwa njia ya masahaba na waliowafuata kwa wema. Haya, nyinyi Msiofuata njia hii mwaifahamu dini yenu?